Ni kipindi ambacho kinakupa wewe mtazamaji habari kwa undani zaidi. Leo nimepata bahati ya kumpata mbunge wa Kigoma, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Mheshimiwa Zitto, hivi karibuni umekuwa very vocal kuzungumzia kuhusu hali ya uchumi, kukua kwa uchumi na mpaka ikasemekana kwamba unapika data. Yaani kuna vitu ambavyo serikali inasema alafu unakuja kusema tofauti. Sasa umeleta malumbano mpaka hata rais amekuzungumza kwa mafumbo ingawa kutaja. Sasa imefikia mahali sisi tunaanza kujiuliza nani atakuwa mkweli? Wewe hizo data ambazo unazipata unazipata wapi? Ama pia kuna kikweli kidogo inawezekana Zitto unapika data kutengeneza political, yani kutengeneza political mileage.
Sina sababu ya kupika data ili kupata political mileage. Mimi sasa hivi sihitaji political mileage kwa sababu nimekuwa mbunge kwa muda mrefu, nafahamika na nina masuala muhimu ya nchi ambayo nimekuwa nikiyazungumzia kwa kipindi cha miaka 12 sasa toka nimekuwa mbunge, kwa hakuna sababu. Lakini pili, mimi sio mamlaka ya takwimu. Mamlaka ya takwimu ni ama Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, au ofisi ya Benki Kuu ya Tanzania, au ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Mahesabu ya Serikali na kadhalika. Kwa ninachokifanya mimi ni kutumia maarifa yangu ya kiuchumi kutafsiri takwimu ambazo zinatolewa na taasisi hizo. Kwa hakuna takwimu hata moja ambayo mimi ndio naitengeneza. Kwa mfano, Benki Kuu kila mwezi wanatoa taarifa ya mapitio ya uchumi ya mwezi ule. Kwa mfano sasa hivi taarifa ya mapitio ya uchumi ambayo ipo kwenye tovuti ya Benki Kuu ni ya mwezi Julai na ya mwezi Juni. Hii ni Oktoba inaenda Novemba, ilipaswa kuwa na taarifa ya mwezi Agosti tayari. Lakini kwa hizi tu mbili za Julai na Juni tunaweza kufanya tafsiri na tukaweza kuona hali halisi ikoje. Sasa mwezi uliopita Benki Kuu ya Tanzania na taasisi Ofisi ya Takwimu ya Taifa walitoa takwimu ukuaji wa pato la taifa GDP. Kwa kutazama takwimu zile na kwa kuangalia zile wanaita variables kwenye uchumi, kwa maana ya ujazo wa fedha, mfumuko wa bei na ukuaji wa pato la taifa lenyewe, unakuta katika mwezi huo takwimu za mwezi za kota au robo ya pili ya mwaka 2017 haziendani kabisa na takwimu za miezi iliyopita. Ndio maana nikasema kwamba data zimepikwa, na kesho tutakuwa na kikao cha kamati kuu ya chama. Nitawasilisha taarifa hii, tutaijadili na tutafanya mkutano na waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa tafsiri ya nini ambacho nilichokuwa nakisema. Kuhusiana na takwimu za mapato ya serikali, mamlaka ya mapato TRA ndio yenye mamlaka ya kutangaza, lakini kila mwezi kwenye taarifa ya Benki Kuu wanapaswa kuonyesha kitu wanachokiita budgetary operations, uendeshaji wa bajeti ya serikali, mapato ya kodi, mapato ya mikopo na matumizi ya serikali kwenye mishahara, kwenye nini na kadhalika. Kwa hiyo ilichukua muda mamlaka ya mapato Tanzania kutangaza mapato ya mwezi Julai na mwezi wa Agosti na mwezi wa Septemba, na takwimu zilizoko Benki Kuu zinazoonyesha kwamba pato la taifa limeporomoka sana haziendani kabisa na takwimu za mapato ya serikali kuongezeka. Na ndio maana nimesema mara baada ya kauli ya rais nikasema kwamba ni jambo rahisi sana, tumuombe mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali afanye ukaguzi wa mapato. Kuna kitu kinaitwa revenue audit ya mwezi Julai na mwezi Agosti, ili tuweze kuthibitisha kama kilichoripotiwa na mamlaka ya mapato Tanzania ndio hali halisi ambavyo ilivyo. Rais anasema kwamba tungekuwa tuna mapato yameporomoka tusingetangaza zabuni ya Stiegler's Gorge, au tusingenunua ndege 6, au tusingejenga reli mpya. Nachotaka kusema ni kwamba na kuambia Watanzania, huo ni mchakato. Kutangaza zabuni ni mchakato. Haina maana kwamba tayari unazo fedha, una matarajio ya kupata fedha. Na unaweza kujenga Stiegler's Gorge kwa kutumia mikopo. Alikuwepo hapa rais wa Misri mwezi na nusu uliopita. Moja ya jambo ambalo rais wa Misri na Al-Sisi na Rais Magufuli alizungumza ni Stiegler's Gorge.
Kawaomba Misri watusaidie kujenga Stiegler's Gorge. Unahusianisha vipi hiyo na kuongezeka kwa mapato ya serikali? Unazungumzia kuhusu ndege ambazo zimeshakuja hapa nchini ni mbili. Moja imeshikwa, moja bado inatengenezwa, na nyingine Bombardier Series C bado inatengenezwa. Na lakini pili, serikali imekopa mabilioni ya fedha, imekopa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500 kutoka Credit Suisse, benki ya Switzerland. Haya yanaenda kulipa haya. Haina maana kwamba kuwa na hii miradi ndio mapato yameongezeka, kwa sababu mapato ya serikali kwa sasa hivi yanatosha kushughulikia mambo mawili tu kwa kiasi kikubwa: mishahara na kulipia kuhudumia deni la taifa, kwa maana ya kulipa riba na principles kwenye deni la taifa. Kwa hiyo mimi speak data, lakini ninachokisema ni kwamba serikali taarifa inazozitoa ni taarifa ambayo inaenda kuonyesha kwamba mambo ni mazuri, lakini hali halisi sivyo. Na kesho moja ya jambo tutakalolieleza ni hilo kwenye upande wa pato la taifa peke yake, na wananchi watashangaa sana kuona kwamba kihali halisi April, May na June uchumi wetu ulisinyaa, yani ulicontract in English, haukukua, ulicontract, ulishuka chini. Na unategemea katika mazingira kama hayo ni lazima mapato ya serikali yaweze kushuka.
Labda la mwisho ili jibu kwa kifupi tu, kwa vile rais tunamwangalia kama baba, ana heshima zile za ubaba ndani ya nyumba, kitu ambacho rais amesema alafu wewe ni mtoto wa Tanzania kumbishia rais, huoni kama ni ukosefu wa adabu na ukosefu wa heshima kumbishia baba, yani kutaka kuonyesha kwamba baba ni muongo?
Kwanza tuko kwenye siasa. Rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa ni mwanasiasa, na mimi ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, ni mwanasiasa. Na kuonyesha Pasco kwamba mimi na adabu sana. Rais alikuja Kigoma, nilimpokea vizuri Kigoma na nikamsifia Kigoma, na ndio Uafrika huo. Kuna watu walinitukana kwenye mitandao kwamba Ndumila Kuwili, kwa nini unamtendea? Haiwezekani. Mgeni amekuja kwako, unamkaribisha, mnazungumza yale ambayo yamemleta, ambayo ilikuwa ni mradi wa maji, then anaondoka. Mimi nisingeweza tena kuanza kusimama na kuanza kumshambulia kwenye jukwaa. Na yeye pia alivyosimama akazungumza mambo ya maendeleo, akaondoka. Kwa hiyo ni ishara dhahiri kabisa kwamba mimi namheshimu sana rais. Lakini kwamba tukae kimya anachokisema kama sio sahihi, tutakuwa hatumpendi. Lazima tumwambie. Na hii ni siasa, tupo kwenye siasa. Yeye anaposema jambo ambalo sisi tunaamini kwamba sio sahihi, ni lazima tuweze kulikosoa. Lakini kwa heshima, kama mkuu wa nchi nampa heshima kubwa sana, kama baba ulivyoita nampa heshima kubwa sana, na nilionyesha heshima hiyo alipokuja Kigoma. Wenzangu rais anapoenda kwenye majimbo yao wanamkimbia, hawaendi. Mimi nilikwenda kumpokea na nilimpokelea kuanzia Kasulu mpaka Kigoma na tukamaliza vizuri, akaondoka na ukusikia naongea neno baya hata moja. Hiyo ndio heshima ambayo mimi nimelelewa nayo na ninamheshimu sana rais, lakini akiongea jambo la kinchi ambalo tunaona sio sahihi ni lazima nitamkosoa. Sitamtukana, nitamkosoa.
Na tumaini mmemsikia mbunge wa Kigoma Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe akizungumzia kuhusiana na hali ya uchumi wetu. Na mimi kwa upande wangu nazidi kusisitiza kwamba Watanzania tuanze kuwa na moyo wa kupenda kujua ukweli bayana. Lakini kitu kingine kizuri zaidi, tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Yaani tuipende kwanza Tanzania, Tanzania kwanza, mambo mengine yote yafuate baadaye. Kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi hiki cha Habari Zaidi ya Habari na PPR kwa siku hii ya leo. Kutokea kwenye Habari Zaidi ya Habari na PPR, tuwasiliane kupitia 0784 270 403. Pasco Mayalla, asanteni na kwaherini.